Wetu unasema ya kwamba jitenge na Lutu. Haleluya. Jitenge na Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa Lutu wako yeye ndio kizuizi cha mema yako mama. Huenda ikawa Lutu yako yeye ndiye amefanya huwezi ukasonga mbele kwa sababu ya Lutu. Haleluya. Ukijaribu kwenda mbele anakwambia rudi nyuma, wewe huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati wa kujitenga na huyu Lutu. Huyu Lutu ukimwangalia kwa nje anapendeza, na unaweza kufikiria kwamba huyu ni rafiki wangu wa karibu, lakini kumbe ni rafiki wa kukurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tukaangalie watu wawili katika maandiko ambao walitembea pamoja, lakini ikafika mahali ikabidi watengane, kwa sababu mmoja alikuwa anataka Yesu aendelee kuongea na yeye, lakini hawezi kuongeleshwa na Mungu kwa sababu ya mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma nami katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 13 na tutaanza mstari huo wa kwanza tukiendelea. Nataka ukaelewe haya maandiko ili Yesu akutoe mahali ulipo na kufikishe mahali kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Wacha nikaombe kwa ajili ya neno la Bwana. Mtakatifu Bwana wa majeshi, ninakutukuza, ninakuinua, wewe ni mwema sana na wewe ni wa ajabu. Wakati huu ni wakati wa neno lako. Bwana Yesu, wahudumie wewe mwenyewe, wanenee wewe mwenyewe. Neno hili likawajenga, likawainue, matendo mema yakatendeke ndani ya maisha yao, maisha ambao wanaishi yakabadilike, wakaishi maisha ya baraka na ya ushindi, na sifa na utukufu Baba zikakurudie wewe. Bwana Yesu, ninapungua ili wewe ukaongezeke kwa hili neno. Yesu, ninashuka ili wewe ukainuliwe kwa hili neno. Bwana tamalaki, tembea. Yesu, tukuone. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Sote tuseme amen. Pige Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisema amen inamaanisha uko na mimi. Lakini kama nitasema Bwana Yesu asifiwe na uniangalie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen, nitajua kwamba uko pamoja na mimi. Lakini nasema Bwana Yesu asifiwe, kwako hasifiwi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tukasome maandiko ya Yesu. Tukaangalie hawa watu wawili ambao walisafiri pamoja, na ni nini kilifanyika katikati ya hiyo safari, na ni nini Bwana Yesu alifanya katika maisha ya mmoja wao. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Mwanzo mlango wa 13 mstari wa kwanza, tutaendelea polepole ili neno la Bwana tukapate kulielewa. Mstari wa kwanza, Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. 2. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. 3. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza, kati ya Betheli na Ai. 4. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abrahamu akalitia jina la Bwana hapo. 5. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. 6. Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi, hata wasiweze kukaa pamoja. 7. Kukawapo ugomvi kati ya wachungaji wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. 8. Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. 9. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi, ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. 10. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote ya Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana haijaharibu Sodoma na Gomora. Ilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. 11. Basi Lutu akajichagulia bonde lote ya Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani, na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde. Akajiongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. 14. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako katazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini, wa kusini, wa mashariki na wa magharibi. Maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. 16. Na uzao wako nitaufanya kuwa kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. 17. Ondoka ukatembee kati ya nchi hii katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abrahamu akajiongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialo ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebron, akamjengea Bwana madhabahu huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya ni maneno ambayo yaliandikwa kuhusiana na hawa watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na haya maneno yanaongelewa juu ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Abraham kabla hajabadilishwa jina Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hapa tunaona ya kwamba Abraham akatoka katika nchi ya Misri. Hangeweza kukaa nchi ya Misri kwa sababu Bwana alikuwa amemwahidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na akaamua kutoka katika ile nchi ya Misri na akaanza kusafiri. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Abraham alitoka yeye, mke wake na vitu vyote alivyokuwa navyo. Na maandiko yanaendelea kusema ya kwamba huyu mtu alikuwa tajiri. Alikuwa tajiri kwa fedha, dhahabu na wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanaendelea kusema ya kwamba akasafiri pamoja na Lutu. Na huyu Lutu alikuwa ni mtoto wa ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba huyu Lutu pia alikuwa na makundi ya ng'ombe. Pia yeye alikuwa na wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko hajasema kwamba yeye alikuwa tajiri wa fedha na dhahabu kama Abraham. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kusafiri kwao, maana hawakujua mahali wanaenda, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanaendelea kuenda. Na kadri walivyokuwa wakiendelea kuenda, utajiri ulikuwa unazidi. Bwana Yesu asifiwe. Wanyama walikuwa wanazidi kuzaana katika hiyo safari. Na ikafika mahali hao wachungaji wakaanza kukosana. Maana wale wakipeleka ng'ombe zao upande huu, hawa nao wanawafuata. Maana huko ndio kwenye malisho mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hii hali iliendelea kwa hawa wachungaji kiasi cha kuwa ikawafikia hawa wenyewe Abraham na Lutu. Na Abrahamu akamwambia Lutu, sioni vyema tukakosana kwa sababu ya hawa wanyama wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sitaki tukosane maana sisi ni mandugu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia Lutu, ikiwezekana tafuta mahali ambapo unaweza ukaenda. Maana mahali tuko kuna sehemu nne unaweza ukajichagulia ukaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Na Lutu akajichagulia mahali ambapo yeye kwa macho yake alipoyainua aliona kwamba hapo mahali panafaa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba aliinua macho na akaona bustani nzuri. Na wakati huo hiyo bustani ilikuwa inakaa kama bustani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana ilikuwa nzuri na ilikuwa inapendeza kwa macho ukitazama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na huyu Lutu akaamua kwenda huko, maana aliona mito ya maji na akaona ya kwamba hapa kunafaa kwa hii mifugo yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema na wakati Lutu alipotengana na Abrahamu. Haleluya. Wakati Lutu alipoenda hiyo sehemu, Bwana akaanza kuongea na Abrahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kama wangeendelea kukaa pamoja, Bwana angeendelea kunyamaza. Amen. Haleluya. Lakini baada ya kutengana hawa watu wawili, ndipo Mungu akaanza kunena na Abrahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Mungu akamwambia, sasa tazama hizi pande zote nne nimekupa. Haleluya. Amen. Hizi pande zote nne, kaskazini, mashariki nimekupa, magharibi nimekupa, tazama uangalie. Hizi zote nimekupa. Kwa nini Mungu hakunena na Lutu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu hakumtokezea Lutu akaongea naye maneno haya mazuri? Kwa nini haya maneno mazuri Bwana aliongea na Abrahamu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu moyo wa Abrahamu Mungu aliutazama akauona hauna mawaa. Bwana Yesu asifiwe. Alimuona kwamba huyu Abrahamu ni mtumishi wangu, kwa hivyo ninastahili kuongea na yeye na kutembea na yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Wakati mwingine unaweza ukaomba ukashangaa kwa nini Mungu hajibu. Haleluya. Amen. Ni kwa sababu Mungu ametazama moyo wako na akaona ya kwamba wewe hauko sawa na njia zake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa watu wawili walipotengana, Bwana alianza kuongea na Abrahamu. Haleluya. Na akaanza kumwambia zile ahadi ambazo alikuwa amemwahidia. Akasema ya kwamba hizi sehemu zote nimekupa na nitakubariki na uzao wako utakuwa uzao ambao hauwezi ukahesabika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo Abrahamu ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Abrahamu wa leo ni mimi na wewe. Bwana anataka kubariki, Bwana anataka kupeleke kiwango chengine, lakini akiangalia nyuma kuna Lutu. Haleluya. Na kwa sababu bado unatembea na Lutu, ndiposa Bwana ananyamaza kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mchana wa leo uachane na Lutu. Haleluya. Lutu wako huyu ambao unaona yuko sawa kwako, huyo ndiye anayekufanya uweze ukafikia malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitoka kanisani ni wewe na vikao vya umbea na unataka Bwana kuzungumzie, shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Lutu. Lutu huyu ndiye kizuizi. Unataka kusongea lakini haiwezekani kwa sababu ya Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Umefanya biashara yako imekuwa Lutu kwa sababu masaa ya ibada yakifika, wewe unang'ang'ana na kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka Mungu akufikishe mahali, achana na yote, njoo katika ibada umwabudu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni jambo la kanisa, fanya kama unataka Yesu akufikishe mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unataka uinuke kimaisha, lakini angalia ni nani huyu ambaye amekukanyagia. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni adui yako amekukanyagia? Je, ni wale ambao wamekuzunguka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio wakati wa kumwangalia huyu Lutu, ni wakati wa kutengana na yeye ili ufikie baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Abrahamu alipotengana na Lutu, ndipo pale Mungu alianza kunena na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe huenda Unakabiliana nayo. Yale ambayo unaona ni muhimu kwako kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huenda ikawa umevunjwa moyo hata kwa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Lutu. Wewe unaweza, huwezi. Kuna wengine wanaweza zaidi yako. Huyo ni Lutu. Usikae karibu na yeye, maana hata kufikisha malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa ni jirani yako, unampenda, unamwamini, unasema wacha nikamwambia haya maendeleo yangu, ninaenda kumwambia. Na wakati unapoenda kumwangalia, ukitoka tu hivi anakuambia nitamuona. Shetani ashindwe. Haleluya. Huyo ndiye Lutu wako ambaye anakuuma nyuma. Unataka kusongea lakini hauwezi kwa sababu ya huyo Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuachana na Lutu. Toka katika ile mipangilio ambayo unaona hii mipangilio haifai mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kutoka ili umrudie Bwana. Bwana Yesu anataka ongee na wewe lakini hawezi kwa sababu ya Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka kufikishe mahali kimaisha, kihuduma. Mungu anataka afikishe hata hao watoto wako university, lakini haitawezekana kama hutatengana na Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kile ambacho kimekuzuia, kile ambacho kinakufanya huwezi ukaendelea, kiangalie mchana wa leo ili ukutane na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka anene na wewe, lakini angalia kile ambacho kimezunguka ni nini, mpendo? Haleluya. Je, ni wewe ukiambiwa basi hata uliambiwa hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu alikuja hapa na shida zake. Na hata mtu akikwambia kwamba fanya hiki, naona ukifanya hiki utafika mahali. Na ukiangalia kabisa hiki ambacho nitakifanya kinaweza ikanipeleka mahali, kifanye. Bwana Yesu asifiwe. Ni uimbaji unaambiwa fanya hivi ili uimbaji wako uwe mzuri, wewe unanuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mwingine anakuambia wewe hata hujui kuomba. Ukiomba hata badala ya kufunga ibada wewe unaomba mambo mengine. Huyo ni Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Maana leo naomba hivi, kesho hautaomba kile. Lazima Mungu atakupeleka mahali, maana unafanya kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati wa kuachana na Lutu, mpendwa, mama, achana na huyu Lutu. Huyu Lutu ambaye anakuvunja moyo, huyu Lutu ambaye anakukatisha tamaa, ni wakati wa kuachana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka Yesu atembee na wewe, achana na Lutu. Haleluya. Kule mitaani watu wanakujua, sisi tunakujua wewe ni mama wa kuokoka. Ukiingia hapa wewe ni mama wa kuokoka. Lakini kule mtaani watu wanakujua kama wewe ni nani. Je, wewe ni mama mbea, mama wa hasira, mama mchoyo? Vijana, kule mtaani unajulikana kama wewe, unajulikanaje? Unakuja kanisani ukiwa smart, yani wewe ni mwokovu mtakatifu, lakini ukiwa nje unatuvalia nini? Haleluya. Lutu. Kama unataka kufaulu kimasomo, tengana na yule ambaye ukitaka kusoma anakuambia unasoma nini. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Lutu wako. Amen. Amen. Yule ambaye unataka kusoma anakuambia achana kusoma. Wewe hata hakuna mahali utaenda, hata university huendi. Yeye ndo anakupangia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule unayetembea naye ukimwona kwamba huyu anakurudisha nyuma, achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe unataka ufike mahali, na pale mahali huwezi fika kama hutaachana na hayo ambayo unayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kama ni dhambi unaambiwa acha, acha. Kama unataka kumwona Yesu. Haleluya. Amen. Sio wakati wa kuwa makanisani kubebana. Tunataka tuwe hapa kanisani tumwabudu Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wafunguliwe waokolewe kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Abrahamu akaambiwa zile ahadi ambazo Mungu alikuwa anataka kumfanyia baada ya kutengana na Lutu. Haleluya. Hata wewe mchana wa leo Bwana Yesu anataka kubariki. Achana na kile ambacho unakifanya ili Yesu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitaka kukutana na Bwana, achana na kile ambacho unakifanya. Kile ambacho hakileti utukufu kwa Yesu, achana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa tunapiga injili ya kweli. Lakini tembea makanisa mengine vituko. Kwa sababu gani? Tunataka tumuone tu huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunataka tumuone Yesu. Na kama tunataka tumuone Yesu, basi tuachane na haya yote ili tumuone Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka kukubariki. Yesu anataka kukuinua. Yesu anataka kufikisha mahali. Anataka mtihani wako utakapofanya uwe mshindi. Lakini utashindaje kama bado unafuatana na mambo ya mpendezi Yesu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja. Kama tuko pamoja nipungie mkono. Amen. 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 Tunataka tumuone Yesu. Mimi niko na malengo yangu nataka nifike. Hata wewe uko nayo. Na haya malengo huwezi ukayafikia kama hutaachana na haya ambayo yanakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Tumeacha ibada kwa sababu tunakimbilia mambo ambayo hata ukiendelea kuyakimbilia hakuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huduma sahihi, ukija kanisani Jumapili, jana sikuwa hapa. Nilikuwa Kaloleni kwa mazishi. Lakini mimi huwa najua nisipokuja Saturday hapa huwa kuna ukosefu. Na leo nimekuja nikapata John Mgeni anapiga deki hapa. Na tuko wengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye anataka baraka zake. Amina. Lakini je, na wewe? Amen. Amen. Wengine wakiinuliwa wanasema wanajionyesha. La hasha, si kujionyesha. Ni kwa sababu ya kile ambacho wanakifanya kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine walikuwa wakirauka, sasa hivi wako wapi? Kila mtu anapambana na uchumi wa Kenya. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na Lutu. Tuachane na Lutu, tumuone Yesu. Yesu amekuahidia mambo mazuri mama. Anataka kurudishe katika huduma yake. Aya wewe anaendelea kuongea au akiongea na wewe. Lakini anashindwa huyu mwanangu na kile ambacho anakimbilia. Anashindwa kuongea na wewe. Mchana wa leo tengana na hicho kitu, tengana na hiyo hali ili Bwana aanze kuongea. Yesu anataka kufanyia mambo makubwa, lakini anasema achana na hayo ili muone. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu wako ni nani? Wewe mwenyewe unajua. Kile ambacho kinakufanya huwezi ukafanya mambo mazuri unakijua. Kile ambacho kinakufanya huwezi ukaja kwa ibada unakijua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati wa kuachana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Yesu, mimi ninatoka, nimechoka na huyu Lutu. Nimechokana na huyu Lutu. Huyu Lutu nataka niachane na yeye ili Bwana aanze kuongea na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kumwambia Bwana, nimekubali huyu Lutu amenitesa. Amenitesa kwa muda mrefu, lakini kwa sababu ya hili neno lako mchana wa leo ninaachana na Lutu ili nikakuone wewe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko tayari kuachana na Lutu? Uko tayari kuachana na Lutu? Uko tayari kuachana na Lutu? Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ilifika mahali ikawa ni aachane na wanafunzi wake apande mlimani kuomba. Na hizi nguvu hangeweza kupewa na Mungu kama hangeachana na wanafunzi wake. Bwana Yesu ni nani? Alitengana na wanafunzi wake na akawa anaenda mlimani kuomba.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wao na wakati wa kuachana kile ambacho wanakifanya, kuingia katika haya madhabahu kuomba ili umuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka Yesu akujaze nguvu, ni wewe uachane na Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka Yesu akuinue viwango vingine, ni uachane na Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa umeachana na ibada, sasa rudi tena katika zizi. Haleluya. Rudi katika zizi, maana hii nyumba ya Bwana inakuhitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme ni ya wale, la hasha. Hii kanisa ni mimi na wewe, iendelee mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuungane, tuachane na Lutu ili tumuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hili jengo hatutalijenga kama hatutaachana na Lutu. Ukiamua ni kutoa, unasema kuna watu wanaweza kutoa. Hata wewe unaweza kutoa kama unataka baraka za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mungu anajua ya kwamba uko na kichache. Kile kichache kitumie kwa ajili ya Yesu. Wengine wakaahidi 3,000, wewe Mungu amekupa 2,000 ama amekupa 200. Njoo mpe mtumishi wa Mungu ili ukutane na baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtumishi atasimama, leteni, nana naahidi, kila mtu anamwangalia. Alafu unataka umaskini uishe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. Amen. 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 Wacha nikwambie tu ule ukweli. Njia ya kubarikiwa ni kumtolea Yesu. Njia ya kubarikiwa ni kumtumikia Bwana. Njia ya kubarikiwa ni kuachana na yale unayofanya. Njoo katika nyumba ya Bwana, fanya kile ambacho kinakupasa kufanya kama unataka kuinuliwa na Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usilale nasema huyu Lutu lazima uachane na yeye ili umuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia kwako kwa ibada isiwe kawaida mama. Mimi ninashangaa wakati wa kuomba mtu anakaa. Yaani Lutu wa uchovu ameingia ndani yako kiasi cha kuongea na baba yako huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukija hapa tumekuja tuongee na baba. Kule nyumbani uko na mbio nyingi kiasi cha kuwa hata kuongea na baba yako inakuwa ngumu. Na hapa tuko na nafasi nzuri ya kuongea na baba yetu. Lakini wakati wa maombi wengine wanakaa ndio wamechoka. Naye shetani anasema ndiyo nimewakamata. Kwa maombi nimewakamata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sifa tunachangilia, lakini kwa kumwabudu Yesu tumechoka. Shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siri ya kuwa katika hapa mahali ni kumwabudu Yesu. Tumekuja tumwabudu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wewe dakika mbili hizi za kumwomba Mungu kwako umechoka. Mchana wa leo nataka nikwambie huyu Lutu wa uchovu, wakati wa maombi ni wakati wa kuachana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Yesu, nitie nguvu, maana nataka kukuomba. Nitie nguvu, maana nataka kukutafuta. Nitie nguvu, maana ninataka kukutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani wa uchovu aondoke na Bwana Yesu apate nafasi. Amen. Amen. Kataa huyu shetani wa uchovu. Yaani wakati wa maombi umechoka. Uko na mtoto, hauna mtoto, umechoka. Bwana Yesu asifiwe. Tukatae hii roho. Tukatae hii roho kwa jina la Yesu. Roho huyu tumkatae kwa jina la Yesu. Huyu Lutu wa uchovu ni wakati wa kumwambia sasa imetosha. Uanze mwanzo mpya. Kile ambacho unakifanya hapa, hata kwako nyumbani hicho hicho ndio unafanya. Huwezi ukawa unalala hapa na kwako ukasema unakesha kuomba. Uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho unatuonyesha hapa ndicho hicho unachokifanya huko kwako. Lakini mchana wa leo tuna nafasi ya kusema imetosha. Wewe Lutu, Imetosha, sasa tunataka tuongee na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati wa kumwambia imetosha. Wewe Lutu, imetosha, umenitosha, umenitesa vya kutosha. Sasa nataka nikutane na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe ufanye uamuzi wako mchana wa leo wa kusema mimi hii hali imenibeba muda mrefu, lakini leo nimetambua ya kwamba huyu ni Lutu, nami ninamkataa kwa jina la Yesu, ninamkataa kwa jina la Yesu. Bwana, nataka nianze kukuona, nataka niongee na wewe, ni wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako, nataka ukatae huyu Lutu, huyu Lutu ambaye amekutesa muda mrefu, huyu Lutu ambaye amekutesa muda mrefu, amekukanyagia, unajaribu kwenda mbele haiwezekani. Unapoleta stoko, hiyo stoko inapoisha, unaanza tena kutafuta pesa nyingine ya kuongeza stoko. Huyo ni Lutu mpendwa, ni wakati wako wa kuachana na yeye. Mwambie imetosha, ewe Lutu, imetosha. Ni wakati sasa Bwana Yesu apate nafasi katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hizi baraka za watoto sisi sasa imekuwa sasa ni kisingizio. Kwa sababu niko na mtoto siwezi nikasimama kumwabudu Yesu. Kwa sababu niko na mtoto siwezi nikasimama nikaimba. Bwana Yesu asifiwe. Baraka sasa imekuwa kizuizi kwako. Amen. Amen. Kataa huyu Lutu mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Mkatae, tengana na yeye. Kama ni rafiki yako, mwambie leo ni mwisho. Mimi afadhali tukosane lakini nimuone Bwana. Afadhali nikosane lakini nifikie malengo yangu. Afadhali tukosane ili nikamwone Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako juu. Nataka tukumwabudu Yesu. Na mimi namwambia kumwabudu Bwana. Mwabudu Yesu kimaisha. Bwana anataka kutane na wewe. Bwana anataka kuondoa mahali ulipo. Pale mahali ulipo si mahali kwako. Bwana anataka kutoe. Ni wewe mwambie Bwana nitoe. Ni wewe mwambie Bwana imetosha. Haya mateso kwa familia yangu imetosha. Haya mateso kwa mume wangu imetosha. Haya mateso kwa mtoto wangu imetosha. Bwana apate nafasi tena. Inua mikono yako juu. Funga macho yako. Ishara ya kusarenda yote mbele za Bwana. Yesu anataka kutoa katika ile hali ambayo unaipitia. Bwana anataka kuponya yale magonjwa ambayo uko nayo. Mwambie Yesu, nimekubali neno lako, na kuanzia sasa nataka nikuangalie wewe Yesu. Yesu anataka akufanyie mambo ya ajabu. Mwambie Yesu, ninatoka. Mwambie Yesu, ninatoka katika hii hali, ninatoka. Bwana kuponya, kufungua, kutendea jambo jipya mchana wa leo. Mwambie Yesu, niguse tena. Mwambie Bwana, niguse tena. Mwambie Yesu, niguse tena. Yesu anataka kukugusa.